Hotuba yetu ya leo ndugu zangu itakuwa na unwani isemayo tarbiyatul aulad, kuwalea watoto. Malezi ya watoto ndiyo ambayo tutaizungumzia hotuba yetu ya leo. Ayuha almu'minun, inna min alwajibati alazimati almanutati bilwalidaini, hakika ni katika wajibu mkubwa, wajibu ambao umepandikizwa, umebebeshwa kwa wazazi wawili, tarbiyatul abnai wal amala ala tanshiatihim, ni kule kuwalea watoto. Ni katika jambo kubwa ambalo wazazi wametundikwa nalo jambo hilo la kuwalea watoto. Wal amala ala tanshiatihim tanshiyata saliha bil istiqama, na kufanya katika suala la malezi yao na makuzi yao, tena makuzi yaliyokuwa saliha, yaliyokuwa mabora, yaliyokuwa mema, bil istiqamati, kwa msimamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wawe ni watu wenye kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala, wa taa, na kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, walbudi anil maasiya, na kujiepusha na maasi. Ndugu zangu Waislamu, kina baba na kina mama, mmebebeshwa mzigo mkubwa huu, mzigo wa kuwalea watoto katika malezi yaliyokuwa bora. Innahu wajibun jasimun wa masuliyatun adhima, huu ni wajibu mkubwa mno, lakini pia ni jukumu ambalo ni kubwa wamepewa wazazi katika kuwalea watoto. Wa hiya wasiyatullahi ta'ala, na huo pia ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao amewahusia wazazi wawili katika kuwatendea wema na kuwalea watoto. Qala Allahu ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yusikumullahu fi auladikum, Allah anawahusieni nyinyi katika watoto wenu. Anawahusia Allah subhanahu katika watoto. Ai, maana yake ni kwamba anna al-aulada amanatu fi anakikum ayuha al-aba, watoto hawa ni amana ambayo ipo katika shingo zenu ndugu zangu wazazi, iko katika shingo zetu ndugu zangu, kwamba kila mmoja wetu ataulizwa, tusaluna anhum amama Allah, wazazi wataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na amana hiyo waliopewa, nayo ni amana ya kuwalea watoto. Amanatun wa wadai'un matlubun min kulli abin wa ummi, ni amana ambayo inatakiwa kwa kila baba na mama afanyeje? An yakuma bihaqi ibnihi alaihi, asimamie haki za mwanawe, haki ambazo zinamuhusu mtoto. Baba na mama, hii ni amana amekabidhiwa. Wazazi wamekabidhiwa amana katika kuwalea watoto. Leo hii watoto malezi yao ni kwamba wamewachwa huru, wanafanya wanavyotaka. Wazazi kama vile wanaonyesha kwamba wamenyanyua mikono, wameshindwa. Fakama anna Allaha jalla wa ala awsal abnaa bil abai birran wa ihsanan wa ta'atan wa ta'adduban, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyowahusia watoto kwa wazazi wao ya kwamba wawatendee wema wazazi wao, wawatii wazazi wao. Allah aliwaishiria hivyo, aliwahusia watoto wawatii wazazi. Basi hivyo hivyo, fainahu jalla wa ala kad awsal aba bila binai adilan, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amewahusia nao wazazi katika upande mwingine kwa watoto wao nao wawatendee wema, adilan, wawe na uadilifu. Kuna baadhi ya wazazi hawana uadilifu kwa watoto wao, unakuta anampendelea mtoto mmoja au wawili, mpaka wengine wanahisi kabisa mzazi wetu hatupendi sisi, mzazi wetu ametuweka nyuma. Haitakikani hivyo, inatakiwa kuwa na uadilifu. Watarbiatan, lakini pia na kuwalea malezi yaliyokuwa bora. Leo hii utakuta misikiti mingi inajazwa na wazee, lakini vijana na watoto hawapo, wameachwa, wako mashuleni Na wasiokuwa mashuleni wako kwenye makeramu, wako kwenye kubeti, na wazazi wanawaacha watoto wao, wao wenyewe wanaenda misikitini na wanaenda katika sehemu za ibada, watoto wamewaacha kwenye makeramu. Wa idha wakafa al-abu, hutuba inatueleza kama atasimamia baba, atasimama baba. Wa wakafatil ummu amama Allahi azza wa jalla salahuma an dhalika, wafahamu baba na mama pale watakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atawauliza vipi mmewalea hawa watoto? Qala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Ibn Umar amesema adib ibnaka fa innaka mas'ulun anhu yawm alqiyama, mfundishe adabu mwanao, hakika wewe ni mwenye kuulizwa siku ya Kiyama kutokana na mtoto huyo jinsi ulivyomfundisha. Madha adabtahu wa madha allamtahu, umemfundisha vipi adabu na elimu gani umempa kijana huyu? Utakwenda kujibu nini ikiwa mtoto wako anajua 40 tu, hata kul huwallahu haijui? Ni mtihani. Tunawakuta watu wengi tu wanakuja madrasa au wanakuja katika sehemu za ibada za kusoma, basi unakuta ni mtu mzima lakini hawezi kusoma hata kul huwallah. Anafanyaje ibada huyu mtu? Hata ile suratul Fatiha pia hawezi kuisoma. Ina maana ni malezi aliyolelewa hayakuwa malezi ya taaluma, hayakuwa malezi yaliyokuwa bora. Wa huwa masuulun anka, lakini na mtoto naye vile vile ataulizwa kuhusiana na wewe, ataulizwa kuhusiana na wewe mzazi kuhusu vipi, an birrika wa tawaiyatihi laka, kwamba vipi amekutendea wema wewe, vipi amekutii wewe mzazi. Mtoto huyu ambaye hajafundishwa atakutii vipi? Mtoto huyu ambaye hujamuadabisha atakuwaje na twaa, atakuwaje na wema mtoto huyu? Kamwe alitotokea hilo. Naam, maashara almu'minin, inma mas'uliyatun adhima, tufahamu kwamba hayo ni masuhulia makubwa mno, ni masuhulia makubwa. Wa fi sahihaini an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, katika hadithi zimepokewa ndani ya sahihi mbili, Bukhari na Muslim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachunga, kila mmoja wenu ni mchunga kati yenu. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, lakini kila mmoja pia ataulizwa kutokana na alichokichunga. Ndugu yangu, wewe ni mzazi, una watoto wawili, watatu, wanne mpaka saba. Je, umewafanyia nini watoto hawa? Unawachunga kiasi gani? Al-imamu ra'in wa huwa mas'ulu an ra'iyatihi, imamu naye ana masuhulia kwamba naye ataulizwa kuhusiana na raia wake. Raia hawa wanaswali, je, wanaijua swala? Raia hawa wanafanya ibada, je, wanajua ibada? Na wewe ikiwa kama imamu unawaongoza, wewe ikiwa kama mwalimu unawaongoza, je, raia wako walikuwa wakifanya yale ambayo wanayajua au ulikuwa wanafanya tu kufuata moza? Warajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulu an ra'iyatihi, lakini mume pia ni mchunga, naye ataulizwa kutokana na anachokichunga kule nyumbani kwake. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mke naye ni mchungaji katika nyumba ya mumewe. Wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, naye ataulizwa kutokana na alichokichunga pale nyumbani kwake, nyumba ya mumewe. Je, umechunga nini wewe dada, wewe mama uliolewa, watoto umeachiwa, mume ameenda kazini, nini unawafundisha watoto hawa? Au inakuwa watoto wale wanaangalia vipindi vya dini baba yao anapokuwepo, lakini akiondoka basi nyuma huku mama unawafungulia watoto wanaangalia ndombolo ya solo. Wala khadimu ra'in fi mali sayyidihi, lakini hata mtumishi pia naye ni mchunga katika mali ya bwana wake. Wa masuulun an raiyatihi, lakini ataulizwa, wewe unamtumikia huyu bwana, hivi unavyovichunga umevichunga vyema au unaweka vizuri pale bosi anapokuwepo, lakini akiwa hayupo basi wewe unarundika rundika tu, alafu unasubiri mshahara. Ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an raiyatihi Fahamuni ndugu zanguni kwamba kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu ataulizwa katika kile alichokichunga. Ni katika jambo muhimu sana. Tuna watoto wetu jamani, watoto misikiti ni mitupu na watoto wapo tele. Haiwezekani kuwa misikiti mikubwa kama hii katika sehemu za katikati mijini, lakini ikawa msikiti hauna watu, watu ni wachache. Vijana waliokuwepo, kama zinafanywa shughuli nyingine isiyokuwa ya ibada ya swala, basi unakuta watu wamejaa, na wala sio wageni, ni watu wa mtaa ule ule.